Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Leo nimekuja nyumbani kwa kina Tina baada ya kupigiwa simu na majirani wakisema kwamba njoo haraka sana, wadogo zako wanagombana huku wanapigana. Nikasema ah, Tina na Happy wamepigana? Ndio. Kwa sababu gani? Wakaniambia sijui, wewe njoo tu. Nikasema hapana, ikabidi nifanye haraka haraka nije. Baada ya kuja nimemkuta Tina huyu hapa. Nataka nijue kwa upande wake kisa na mkasa cha kugombana na ndugu yake ni kipi. Tina, vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko poa, sijui wewe.
Ase, hongera, umependeza sana.
Ah, asante.
Ndio mnamalizia malizia sikukuu ni?
Tunamalizia Idi.
So kwenye sikukuu mlienda pena?
Tulikuwepo nyumbani.
Hamkutoka?
Mvua mvua.
Ah, hizi mvua. Sawa. Tina, nimepigiwa simu, nimeambiwa mnagombana wewe na ndugu yako, na nimeambiwa vita yenu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mara ya kwanza nasikia wewe na Happy mmegombana mpaka kufikia hatua ya kupigana. Kulikuwa kuna tatizo gani mpaka ikawa hivi?
Tumegombana jana.
Jana. Kwa sababu
Nimepata mwanaume huko. Mimi kukaa nyumbani sasa hivi nishachoka, nataka kuolewa. Kwa hivyo kuolewa anasema mimi sitaki, hataki mimi niolewe. Nataka tukae tu tuangaliane usoni basi.
Kwamba umepata mtu anataka kuoa?
Ndio.
Anataka kuoe kwa ndoa ama tu ndo ile mahusiano ya kawaida?
Ah, unajua sasa chama cha ndoa ni sio tukae tu basi, na tunapata ugali basi.
So maana yake ulimpa taarifa Happy?
Nimemwambia ndio tukaa jana kugombana, bado kidogo tushikane tu.
Yaani kwa sababu gani sasa mnagombana?
Hataki mimi niolewe.
Kwa hiyo maana yake kumbe wewe umempa taarifa tu nzuri kwamba bwana, mimi nimepata mtu wangu, nataka tuanze mahusiano, nikakae niishi naye tutengeneze maisha, lakini yeye ndo hataki uolewe.
Ndio hataki.
Kwa sababu gani hataki uolewe?
Anasema watoto kuna mwachia yeye wote kwa nini?
Kwani huyo mtu wako umeongea naye kuhusiana na familia yako? Kwa sababu unajua kuna ile unamwambia mtu bwana, unataka uwe na mimi, unataka tuanzishe mahusiano na kila kitu, nina ndugu zangu wengi. Uliongea naye au jamaa labda yeye hana nafasi ya kuwachukua ndugu zako baadhi?
Nilimwambia kama mimi nimewachia watoto. Akaniambia mwanangu, nikamwambia mwanangu yupo, sema yupo kwao kwa babake huko. Kwa pale na wadogo zangu. Asema nini? Akasema kaa kimya. Ndio nikaja nikamwelekeza Happy na kamkali. Bado kidogo tushikane tu, majirani ndio kugombelezea jana. Na mimi usiku nikaondoka ndio nimerudi asubuhi.
Kumbe uliondoka kabisa kwa sababu hiyo.
Niepushe kelele ndio.
Lakini hamjawahi kugombana hata siku moja.
Hatujawahi.
So maana yake hapo ambacho umekitazamia zaidi ni kuangalia wewe pia una familia yako ili uanzishe maisha yako, ama unahofia kuona kwamba kama utabakia kubakia hapa nyumbani utaendeleaga kuwaleaga wadogo zako kuwa nao maisha marefu na ukaja ukakosa hata mahusiano, familia, kuweza kutengeneza maisha yako binafsi.
Ndio hivyo, hivi baki na watoto hataki, kwa nini amwachia watoto wote? Hataki kabisa.
Kwa mfano ikitokea jamaa akakuoa, maana mimi ninachotamani ni akuoe, sio akuchukue mkaishi tu. Kwa mfano ikatokea nataka akuoe, hawezi kukuchukua wewe pamoja na watoto baadhi hapo?
Mimi nitamuelekeza, akikubali sawa nitamchukua huyu mdogo. Rozi baki hapo karibu hapo.
Lakini mbona majirani wameniambia kwamba wewe umeongea na jamaa yako huyu ambao unasema nataka akuoe, amesema kwamba anakuhitaji wewe na mtoto wako kwa sababu kwa sasa hivi bado hajajipanga na chumba kimoja tu na sebule. Ni kweli hicho ambacho nimeambiwa na majirani?
Hapana bwana. Mimi nilishamwambia mwanangu hayupo hapa, yupo kwa baba zake. Kwa akasema sawa, nitakuchukua wewe. Nikaja ndo nikamwelekeza Happy, Happy akawa mkali kupaniki. Aliongea sana.
Kwa hiyo malalamiko yake makubwa tu ni wewe usiolewe, mbakie hapa.
Tusaidiane watoto.
Sasa ukimwacha hivi peke yake itakuwaje jamani? Unajua watoto wengi, aende kazini afanye kila kitu. Hamkukaa mkajua jinsi gani mnaweza mkaweka sawa ili kuwe kuna amani kama siku zote.
Mimi nilishamwambia hata nikiolewa naweka vitu ndani. Naweka kila kitu, mchele, yani kila kitu cha ndani. Nawekea.
Lakini
Hataki.
au labda mdogo wako
Anataka tukae wote, tuangaliane usoni basi.
mwenzako labda atakuwa ameshakuzoea bwana, sio tu atakuwa yani amekuzoea, anatamani wakati wote muwe pamoja.
Ndio hivyo hataki. Hataki mimi nitoke hapa. Anataka tukae wote.
Lakini mbona kipindi kile cha nyuma wewe ulikuwa uko hapa alafu yalitoka na hakukuwa na shida yoyote?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio mimi hataki sasa nitoke hapa. Nikitoka kidogo anaongea, nikitoka kidogo anaongea.
Yuko wapi sasa hivi?
Kaenda kazini.
Akaenda kazini. Kama kawaida yeye anaenda kupambana huko, anajitafuta na wewe unapambana huko ulipo nyumbani unajitafuta, mnapata chochote kitu, maisha yanaendelea.
Ndio maisha yanaendelea.
Lakini sio vizuri bana, msigombane maana da mimi nimesikia mpaka mmepigana. Sasa mpaka mnafikia hatua ya kupigana Tina?
Kawaida bwana.
Ilikuwa kawaida tu.
Kawaida eh. Sasa anaita mdomo mdomo wake anaongea.
Kwa hiyo sasa uliondoka jana ukaenda wapi?
Nenda kulala huko.
Kwa huyo ambaye unasema nataka akuoe.
Ah. Nenda kwa rafiki yangu.
Ah, kwa rafiki yako. Nikajua umeenda kwa mwanaume.
Naenda kwa shoga yangu.
Kwa hiyo umerudi leo saa ngapi?
Muda asubuhi.
Ulivyokuja asubuhi hapo ukamkuta nani?
Nimkuta tu bibi, yeye pia yupo ashatoka.
Mpaka sasa hivi umeongea naye hata mara moja?
Ndio naongea naye, sijaongea naye kusema kweli.
Simu zako anapokea kweli?
Nilimpigia akawa hapatikani, kwa sijamtafuta tena.
Unadhani akirudi sasa hivi hapa mtaendelea na hizi vita zenu ama labda utamkuta amepoa tu, aga ni hasira za muda?
Kapoa.
Alikuwa amepoa.
Kapoa eh.
So mpaka sasa hivi hapa wewe ndo dada mkubwa unajua. Si ndio? Wewe unaona kuna madhara gani wewe ukibakia kuwa hapa nyumbani kwa wale wadogo zako ukaachana na mambo ya ndoa?
Ah, nikukaa nyumbani nishachoka bwana.
Umechoka.
Nishachoka.
Sasa ndio hivyo tayari mama yenu kawachia watoto.
Ndio hivyo nimechoka kukaa nyumbani.
Unatamani uolewe.
Natamani ndio niolewe.
Kipindi kile nakumbuka ulikuwa umeongea nikajua utani unatania.
Hamna kweli. Nimeshachoka kukaa nyumbani.
Yeye mdogo wako hajawahi kusema masuala ya ndoa kwamba na yeye kuna siku atataka aolewe na maisha yaendelee?
Alishawahi kuongea. Nilikuwa nipata mwanaume na mimi kukaa kwa mwanaume wangu.
So wewe kwa mfano,
Akawa anasema atamchukua mtoto mdogo huyu ambaye ni Johnson.
Lakini mimi kwa upande wangu naona si sahihi watoto kuondoka, ingawa kuna kwa sababu ya usalama na nini, bora wabakie nyumbani.
Ndio hivyo utafanyaje sasa? Sema Rose anabaki karibu hapo. Yaani hapo cha muhimu sana Johnson. Huyu mdogo ndio babake haeleweki.
Mlishaongea naye?
Nimeongea naye. Anasema yuko Tanga. Kwa sababu huyu mtoto tunapambana naye sio wenyewe mpaka anakuwa.
Kwa hiyo hana mpango na mtoto. Hajaituma chochote wala nini.
Akituma 5,000, 2,000 basi vya juisi eh.
Hela kubwa kuliko zote ashakutuma ni shilingi ngapi?
Hela yake kubwa 10,000. Hela kubwa sana 10,000.
Anaweza kakaa muda gani ndo akaja akatuma hela?
Muda mrefu, muda mrefu sana. Yaani mpaka umfuze, mpaka tena mpaka mwambie mwanao anaumwa.
Wewe unadhani ni kwa sababu hana pesa?
Sina hela hapo, hela haiwezi kukosa.
Ni kwa sababu hana hela kwa jinsi mnavyomfahamu, ama labda tu hataki kutoa?
Hela anazo.
Ila hataki kutoa.
Hataki kutoa, mgumu sana kutoa.
Nimesha kumpiga mkwara mkamwambia mchukue mtoto wake muone anasemaje?
Sijawahi kumwambia kusema kweli. Na siwezi kumpa mtoto.
Kwa nini?
Tumepambana tangu mdogo mpaka sasa hivi miaka 4, siwezi kutoa mtoto. Atakuwa tu.
Sasa ukiolewa utawaacha watoto, wewe ndo dada mkubwa.
Mimi nitamchukua hata huyu mdogo, nitapambana naye hivyo hivyo.
Johnson. Sasa ungemwambia Epi ili mulimalize hilo swala kwamba bwana Epi, mimi nitamchukua mdogo wao wakubwa atabakia hapa hapa.
Nitapambana naye. Nitapambana naye hivyo hivyo atakuwa. Sasa hapa cha muhimu sana Johnson. Huyu Rose na Topa atumizi kichwa.
Johnson ndio yupi?
Huyu mdogo wa kiume yule.
Huyu aliachwa na mama yako akiwa mdogo. Pamoja na
Huyo tu Johnson.
Johnson. Rose baba yake sio yuko nje namsikia.
Rose babake yupo, mashangazi zake wapo karibu hapo.
Hajawahi kutaka kumchukua.
Hapana, haja kusema.
Kwa hiyo sasa swala lenu hili limekuwaje? Maana sijawahi kutegemea kama kukuta wewe unakuwa mkali, kwamba hata nilivyokuja hapo mwanzoni nikwambia kaka Zairus niambie bwana, mimi sitaki kusikia hizo habari. Unajua mpaka nikashangaa, huyu Tina huyu ndo huyu au unajua? Yaani kikubwa hasa ambacho nakitazamia kwa mdogo wako Happy ni kitu gani hasa ambacho unahisi kabisa kwamba huyu hataki uolewe, ni kwa sababu gani hasa?
Mtu unakuwa na hasira, unapaniki sana.
Okay.
Unakuwa na hasira. Na mimi kuongeaga siwezagi, mimi mkono tu.
Mkono vipi?
Kupiga.
Kwa hiyo kumbe ndio ulianza kumpiga.
Mimi kuongea siwezi. Tunashikana hapo fresh.
Isha kutokea mmesha kupigana wewe na yeye?
Hatujawahi, ndio kwanza hii hatujawahi.
Hii ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kabisa.
Haujisikii vibaya kuona kwamba hakuna amani ya muongei kama kawaida yenu kwa siku ya jana mpaka leo?
Sema hivi kununa hawezi. Akija hapa anacheka fresh tu, naongea vizuri yeye.
Mdogo wako amekuzoea labda.
Kununa hawezagi.
Ananiambia
Naona kununa mimi lakini pia hawezi.
naambiwa bwana ipi kachukia hapa. Sasa mimi kaka Zari mimi nitafanyaje? Sasa mimi anasema point yake ni kwamba hivi, anasema kwamba inawezekanaje wewe uolewe alafu unajua tuna watoto hapa. Yeye anatakiwa akapambane, wewe ukiwa uko hapa home, alafu na wewe ukiangalia njia zako popote popote umeokota, maisha yanaendelea. Sasa ukiondoka unamwachia mzigo wote, yeye ndo anayelalamika anasema, kwa sababu mwisho wa siku hata wakibaki hawa, yeye ndo atakayeteseka nao, alafu muda mwingi anashinda kazini.
Ndio hivyo hataki mimi niolewe kabisa.
Lakini point yake si umeshamuelewa? Utamwachia watoto wote hapa afu bado aende kazini, hawezi.
Ndio hivyo. Mimi nikamwambia hapana, tusaidiana kulea bwana. Nimwambia hapana, saidiana kulea, kwa hiyo hataki mimi nitoke hapa. Anataka tukae wote nilee watoto hapa.
Huyo jamaa wako ni ana umri gani?
Kukaa mbali na yeye hawezi. Na yeye hawezi.
Hamtaweza. Yaani maana yake kwa upande wake
Kukaa mbali mbali hawezi.
nikaa muda mwingi sana, unajua mibondi muda mwingi sana. Mbona kipindi kile alikopo kwake kule, lakini uliweza au ulikuwa unashindia kwake?
Hapana, alikuwa anashinda hapa hapa.
Kwa mfano yeye angekukuta afa akakwambia nataka olewe, ungemruhusu ondoke?
Ningemruhusu, ningepambana nao watoto.
So kwa upande wako wewe ungekubali kwa sababu unathamini hisia zake.
Mimi ningekubali, ningepambana nao hivyo hivyo.
Ila yeye ndo ameshindwa kukuelewa.
Yeye ndo mgumu sana, hataki kabisa. Anakuwa mkali.
Lakini kwa sasa hivi kwani unafanya issue gani hapa?
Mimi nipo tu.
So upo tu na unanenepa ndugu yangu na rangi moja hiyo.
Mimi nipo napambana hapa hapa nyumbani.
Unatumia akili sio mwili.
Ndio. Nikitumia 2000 kinatosha iko iko.
Maisha yanaendelea.
Mradi unapata ugali basi.
So manake sikukuu kwa upande wenu imeingia vibaya.
Haijaingia vibaya. Tumekula.
Mmekula, mmekunywa, mmezurura.
Hamna, sema tumekaa tu nyumbani, mvua mvua, tulipanga twende bichi, mvua ndio imeharibu. Huwezi kwenda bichi na mvua inanyesha.
Lakini mpango wenu ulikuwa ni mkubwa. Wewe si ni Mkristo?
Tulipanga twende bichi, ndio. Mimi sikukuu tunasherehekea, sababu sikukuu.
Kwa nini? Kwa sababu yani hakuna ya Kiislamu ya Kikristo.
Mimi sikukuu tunasherehekea. Yote mimi nasherehekea. So kama wengine hiyo ya Kiislamu mimi sana achana nayo, mimi napambana na nasherehekea na ninapika tunakula. Na kutoka tunatoka.
Lakini kufunga,
Mimi sijawahi kufunga.
lakini pia kuna siku nani kufunga yenu ya Kwaresma ya Kikristo.
Ndio hivyo, sijawahi kufunga, ndio ipo.
Hujawahi kufunga hata siku moja toka uzaliwe?
Sijawahi kufunga hata siku moja. Ndio.
Na hauoni,
Nilifunga mdogo sana kipindi nasoma huko. Mpaka leo sasa hivi hapana, siwezi kufunga. Hapa anafunga mmoja tu.
hauwezi kufunga.
Ni Rose.
Rose ile mtoto mdogo anafunga Kwaresma au
Anafunga. Kwaresma ndio.
anajua mfumo wake wa kufunga.
Anafunga.
Sasa kwa nini wewe mdogo wako anakuzidi? Mtoto mdogo kabisa ajui.
Sasa anaona makundi wenzake wanafunga na yeye anasema mimi nafunga.
Wewe una sababu gani za kukufanya ushindwe kufunga?
Mimi kufunga siwezi.
Huwezi kwa sababu unapenda kula.
Hapana.
Sasa kuna kitu gani hauumwi?
Na vidonda siwezi kufunga.
Vidonda vya tumbo. Unaona sasa unavyojisingizia.
Kweli hata nikila pilipili tumbo inauma.
Toka lini una vidonda vya tumbo?
Maharage haya tumbo inauma.
Sasa huyo jamaa yako ana umri gani? Huyo anataka kuoa.
Ana miaka 25.
25. Anakaa wapi?
Yuko maeneo ya Mbezi huko.
Na kazi yake ni ipi?
Hospitali anafanya kazi.
So yeye alivyokuja mara ya kwanza kuongea naye kuhusiana na kuanzisha mahusiano, mpaka ukafikia hatua kumkubali, maelezo yake ilikuwa ni yapi?
Alivyokuwa mimi nilimwambia tunakutongozana kwa barabarani, nikamwambia kwa na watoto nimeachiwa na mama yangu. Na watoto wanne. Kaambia mwanangu, kaambia mwanangu pia ndio, sema ipo kwao pale nakaa na wadogo zangu basi. Basi kuja kutembea hapa ndio nikawaelekeza wadogo zangu wote. Nikaambia mlango wa mwisho nyumbani Johnson.
Ana mpango wa kukuoa kabisa?
Ndio. Mimi msubiri ndoa tu hapo.
Si hatutaki alete mchezo. Mwambie mna kaka yenu.
Ah, sawa.
Mwambie tuna kaka yetu mkali, atakagi madharau.
Na nyinyi msubiri ndoa tu.
Inabidi siku moja nije nikutane naye, sawa?
Na
Nijue msimamo wake, haya masuala asiende hivyo.
sawa.
Lakini pia mdogo wako mida yake anakuja saa ngapi?
Mida yake ipi saa 2 hapa. Kazi anamaliza mapema tu anakaa sema. Ama kurudi nyumbani makelele makelele.
So maana yake kuna namna umeiwaza labda tofauti na jana. Jana ulikuwa umeplani uondoke, yani uende ukaanze mahusiano na maisha na huyo mtu wako, alafu uache watoto hapa na ukasema kwamba utakuwa unaangalia vyakula na kila kitu unavileta. Leo hii umekuja, unadhani wazo lako ndio hilo leo unataka ufanye hivyo hivyo, dogo akikuelewa akubali ndio, asipokubali ndio wazo lako hilo leo, ama labda umekubali kurudi kwenye mfumo ule ambaye yeye anataka.
Hapana.
Wazo lako ndio lile lile,
Ndio.
atake asitake.
Ndio.
Kwani yeye umemzidi miaka mingapi?
Ipo 2005.
Wewe.
Mimi 2002.
Kwa hiyo umepishana miaka 3.
Ndio.
Alafu ni kama Epi kama anakutikisaga hivi.
Haya, ipi ana mdomo sana. Ipi ana mdomo sana. Kwa hiyo akiongea mimi nakaa kwanza kimya namsikiliza aongee.
Umemsikia Epi. Mtazamaji, Epi amekuja hapo. Sio Epi.
Huyo bibi.
Ana sauti kama ya Epi.
Wewe sio Epi. Sio.
Akikuona akiamwaga kuchukia Epi anachukia. Sema tu aga achukiagi muda mrefu.
Kama hivi kununa hawezi. Kununa hawezi kabisa.
Ila kuongea ndo anaweza.
Kuongea pia ana mdomo sana, ila kununa hawezi. Na nionea asubuhi hapo mchana mnacheka.
Sasa leo ulivyorudi ulikuta ameacha chochote kitu kweli?
Hapana.
Hajaacha.
Hajaacha.
Na sio kawaida yake.
Anaachaga hilo, sio kawaida yake, hasira labda hasira zake hizo.
Sasa anakomoa dogo zake sio wewe.
Ndio hivyo.
Lakini wewe umeshawapikia wamekula nini?
Mimi nimekuja hapa saa asubuhi nikanunulia vitafunio, akanywa chai, mchana nikapikia ugali. Hapa nimebandikia maharage.
Mimi nataka bana haya mambo yaishe, sawa? Ili kila kitu kikae sawa. Ngoja Epi aje, mimi natazungumza naye, alafu nikishazungumza naye tuone ikoje kwa upande wake au vipi?
Ah, sawa.
Sawa, mtazamaji, Tina huyu hapa ameshaongea kwa upande wake. Anasema amepata mwenza, anataka aanzishe mahusiano yake, amechoka kukaa nyumbani, anaona umri unaenda tu, hakuna cha maana ambacho anakifanya, tumebakia kuangaliana tu, yeye ndio anavyosema na nukuu kwake. Anasema tumebakia kuangaliana tu, kwa hiyo anataka aolewe kwa namna yoyote, kwa sababu ameona hata akisema anasubiria watoto kukua wakui leo, maisha yatampita, maendeleo yake yatampita, kutengeneza kwake familia kutampita. Kwa hiyo anataka aolewe, ndicho ambacho anakiwaza sasa hivi hapa. Yupo hapa. Siku zile mara ya mwisho tuliongea ilikuwa nyuma ya gari, unakumbuka siku zile? Ukasema anatafuta mtu wa kuoa.
Ndio.
Huyu mtu ndio yeye au alikuona ni? Alikuwa
Hapana, mwingine.
mwingine. Basi nikajua ndo huyo bwana. Kutokea kwenye kipindi tulivyofanya, mwisho wa siku kapatikana, mambo yamekuwa hivi.
Hapana, mwingine.
Okay. Hakukwambia chochote tu kwamba bana nilikuona sehemu fulani?
Ah, tumekutana huko hospitali kwanza.
Ulikuwa unaumwa ni ukaenda.
Nipeleka mgonjwa.
Okay. Sawa. Haya mtazamaji, si ngoja tumsubirie Happy tuone anasemaje. Baada ya hapo nitakuja kuwaweka pamoja hapa niwasikilize kwa pamoja, kwa sababu kila mtu hapa atakuwa anajitetea kwa upande wake, ila kwa sasa hivi atakuja Happy, nitamkalisha hapa na yeye ataniambia kwa upande wake. Akishamaliza basi nitakuja kuwakalisha wote, tutakaa kwa pamoja niwasikilize wote kwa pamoja, si ndio? Kwa hiyo endelea kubaki hapa hapa, tutahakikisha kila kitu kinakaa sawa, tuone mwisho wa haya ambayo yanaendelea ni kitu gani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.